Rais wa Urusi Vladimir Putin ameendelea kutoa onyo kali kabisa kwa mataifa ambayo tayari ameshamaliza nayo mkataba wa kutengeneza silaha nzito, ikiwemo nchi ya Marekani ambayo iliweza kuweka mkataba wa mwaka mmoja na nusu kuweza kuingia kidogo upande wa ubia wa kutengeneza silaha nzito za kuweza kumsaidia endapo kama patatokea kuna vita, basi tayari unaambiwa Urusi iliweza kumsaidia kumtengenezea aina ya nuclear bomb A12C ambayo iliweza kumsaidia pia Marekani kuweza kujilinda na kuwa na ule upekee wa kuwa na aina ya nuclear bomb hiyo, licha ya kwamba tunajua nuclear bomb ambayo pia wanayomiliki Urusi ni ile ya TSAR, ukiacha pia na ile ya EPM ambayo unaambiwa inaweza ikaleta athari zaidi ya sehemu kubwa kabisa ya mataifa mbalimbali. Na unaambiwa sasa hivi Rais Putin ameendelea kuwa kigogo na huku akiendelea kuwatikisa zile nchi mama baada tu ya kuonekana kabisa kwamba tayari amekuwa na ule ubora wa uzalishaji wa silaha nzito na silaha hatari zaidi duniani. Na mpaka sasa hivi ni lazima tukubali tu kabisa Urusi imekuwa ni nchi baba ambayo ya kuweza kutengeneza zile silaha nzito, huku pia bado nchi ya Israel ikiwa inataka pia nafasi hiyo kuweza kuvunja rekodi kwa Urusi kwa lengo la kutengeneza pia kifaa cha kuweza kuzuia hiyo nuclear bomb ya TSAR ambayo imeweza kutengenezwa na mwamba kutokea Gadugu uko mwamba wa Urusi ambaye ni Vladimir Putin. Na sasa hivi pia licha ya kwamba Palestina na Israel wakiwa katika mgogoro wa chini kwa chini, tunaangalia tu ni nini kitakachotokea na ni nini ambacho kitakachoendelea dhidi ya vita yao ambayo sasa hivi imekuwa bado haingiliwi na mtu yoyote mpaka ionekane nani yuko juu.